Kwa moment nzuri kiasi gani leo kwa mchezo dhidi ya JKT?
Nadhani kwetu hii ni furaha kubwa. Tulijua mchezo utakuwa mgumu, tunacheza na timu ambayo ina mwalimu mzuri, tunacheza na timu ambayo imefundishwa pia vizuri. Tulielewa kwamba haitakuwa rahisi. Uwanja wa Mkwakwani tunaujua, uwanja ambao mpya umetengenezwa, lakini tumeona changamoto ya mvua imeleta shida kwenye miundombinu yetu. Kwa hiyo tuliyategemea hayo. Kwa hiyo ukiyachukua hayo na tulichokipata kwetu kwa kweli ni faraja kubwa, na tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya.
Mmefanikiwa kwenda fainali. Mbeleni mechi inayofuata ya nusu fainali nyingine ni Simba dhidi ya Singida Black Stars. Unaiona fainali ambayo mpinzani wote kati ya hawa atakayepita kutakuwa kuna ugumu wenyewe kutetea ubingwa?
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu, na sisi ndo wataalamu wa supu hapa Dar es Salaam.
Yaani nyie ndio supu.
Sisi ndo wataalamu wa supu.
Kwa hiyo mkate wote uje.
Kwa hiyo uje boflo, uje wote ule.
Yoyote aje. Uje boflo, ukienda Pemba kuna tosi, njoo nayo. Sisi ndo wataalamu wa hayo mambo. Waliopanga ratiba wanajua wanachokimaanisha. Sisi tulishatoa msimamo wetu kama club, kama taasisi. Msimamo wa taasisi unajulikana, na msimamo wa taasisi ni msimamo wa taasisi. Hakuna yoyote ndani yetu ambaye anaweza kuubadilisha.
Vaisi, hapa hakuna mechi mpaka tarehe 15. Pengine tutegemee Young Africans kucheza baadhi ya michezo ya kirafiki mpaka kufikia tarehe husika ambayo mna mechi.
Tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki nadhani ndani ya wiki hii inayoanza kesho Jumatatu, lakini tuna mialiko mingi. Tuna mwaliko Rwanda, tuna mwaliko Kenya, Mombasa. Huwezi jua hapo katikati chochote kinaweza kikatokea. Inawezekana tarehe 15 tukawa Mombasa ama Kenya pia, huwezi jua.
Shukrani sana.